Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kukaribisha katika matangazo haya ya moja kwa moja kutokea viwanja vya Tazama hapa Mbagala Mgeni Nani, ambapo kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu likiwa leo ni siku ya sita toka kuanza kwa kongamano hili. Firdaus TV tuko hapa, crew nzima ya Firdaus TV. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpingashari, nyuma ya kamera yuko director Vasha, kono la jini upenda sisi kumuita hivyo, lakini wahadhiri mbalimbali wako viwanja hivi, na nyuma yetu kama hivi ambavyo mnaona waumini wanazidi kuja kila muda unavyokwenda, kila dakika zinavyoongezeka na wao wanazidi kuja hapa, tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi kwenye mwili wa mwanadamu, lakini pia tukipewa nguvu zaidi na Kingo Property. Hawa ni wauzaji wa viwanja kwa bei nafuu. Unaanza kwa bei ndogo kabisa ya shilingi 50,000 za Kitanzania, na mara tu baada ya kuanza hizo unaweka shilingi 2,400 kila siku. Hela yako inapotimia basi unakabidhiwa hati za kiwanja chako. Hawa ndio Kingo Property, wao wakiwa na kauli mbiu wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja kakupa baba mkwe wako. Na ndugu yangu Heri Mpingashari, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umenifurahisha kidogo kuniambia kuwa kuna kauli ya uchochezi hapo, nakwambia usijenge ukweni.
Kauli mbiu bwana, kauli mbiu, hata kama kiwanja kakupa baba mkwe wako, hata kama umepewa bure.
Ni kauli mbiu hiyo. Usijenge ukweni hata kama umepewa bure na baba mkwe, hauruhusiwi kujenga.
Maana hii lengo la kusema hivi, hawa Kingo Property wanakuambia kwamba hakuna baba mwenye gari wala hakuna mama mwenye gari, lakini kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
Mwenye nyumba ndio. Kweli kabisa.
Huyu ndio mwenzangu Heri Mpingashari, tukiwa jambo letu sisi tumelianza hivi. Nikwambie tu haya ni matangazo ya moja kwa moja. Heri, leo ni siku ya sita toka kuanza kwa kongamano letu. Juzi tulipata bahati ya kuongea kidogo mimi na wewe kwamba ukaniambia testi na ladha inayopatikana hapa kupitia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, na ndio maana watu wanakuwa ni wengi. Labda katika siku hizi sita, kile ambacho tumekikusanya ndani ya hizi siku sita, tuanze na tukio la siku ya kwanza. Ulibahatika hapa kuonana na Zuena. Firdaus TV mlipokuwa mmefika hapa, Zuena aliwapokeaje? Anakaa maeneo haya ama Zuena yeye anatokea wapi?
Kwanza kabisa Zuena ni mwenyeji wa maeneo haya ya Mgeni Nani. Ni mwenyeji kabisa wa maeneo haya ya Mgeni Nani. Jambo kubwa la kufurahisha ni kwamba Zuena alikuwa anamsikia Sheikh Sharifu huko ambapo anapotembea Tanga, Singida, Tabora na baadhi ya mikoa. Lakini aliposikia kuwa anakuja hapa hakuamini kwanza kwamba yule ambaye nilikuwa natamani nikutane naye kweli nitakutana naye, kweli amekuja barazani kwangu, lakini amegundua kuwa kweli anakuja barazani kwangu. Siku ile ambapo tumekuja sisi tukamwita, tukazungumza naye, akasema kuwa ana hamu kubwa ya kukutana na Sheikh Sharifu kwa sababu akiwa anafanya zile dua zake huko mitandaoni anapomuona huwa watu wengi sana wanabarikiwa, na yeye alikuwa na hamu kubwa sana kukutana naye. Lakini tulivyokuja hapa akafurahi na akasema kuwa mapokezi yake yatakuwa ya kipekee. Na kweli daktari alikutana naye na usiku alipata wasaa walau wa kumshika miguu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Siku ya kwanza tu Zuena alipata bahati ya kumshika miguu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Lakini kitu kikubwa ambacho kilichonifurahisha siku ya kwanza kufanya muhadhara hapa, siku ya kwanza ya kongamano la huruma hapa hapa viwanja vya Tazama, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Hapa Tazama hapa.
Halafu katika siku ile ilikuwa ni siku ambayo kamata kamata ilifanyika siku ya kwanza tu. Shehe si kawaida yake, Sheikh Sharifu si kawaida yake kukamata kamata siku ya kwanza tu, si kawaida yake. Lakini hapa imekuwa ni bahati kubwa sana kwa siku ya kwanza tu akakamata kitu kizito, akakamata msukure mkubwa kuwahi kutokea hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Hiyo ni matukio ya siku ya kwanza, kana kwamba watu wa hapa, watu wa viwanja hivi vya Tazama wamepata baraka kubwa sana kwa kuwa siku ya kwanza tu kupatikana ile huduma ya kamata kamata. Huko kote ambapo tulipopita haijawahi kutokea hivyo, ilikuwa ni labda wiki ya pili, lakini hapa siku ile ile ya kwanza tu akasema hili si la kulichelewesha, hili la kulifanya siku hiyo hiyo ya kwanza.
Hili si la kulichelewesha, la kulifanya siku hiyo hiyo ya kwanza. Ndivyo mwenzangu hapa mchambuzi wangu Heri Mpingashari akiwa anaanza hivyo. Lakini ikumbuke kwamba haya ni matangazo mubashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea viwanja vya Tazama hapa Mgeni Nani, ambapo sisi tuko hapa siku ya sita leo tukiwa tumelikita. Heri, nilikuuliza swali kuhusu Zuena, ukasema Zuena ni mwenyeji wa hapa. Mimi nikiwa niko safarini kurudi zangu Dar es Salaam, nakumbuka katika moja Vitu Zuena alisema yuko tayari kuolewa na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Ndio, ndio, ndio.
Hivi ilikuwaje?
Ile kwanza watu wengi wanadhani labda ilikuwa kiki. Hapana, ile si kiki. Zuena bado unajua alipata fursa ya siku moja ile ile kukutana ana kwa ana na daktari, siku moja ile ile, lakini mpaka leo Zuena, sisi ambao wenye namba za, kwa sababu sisi tuna namba za Zuena, mimi na baadhi ya watumishi wa Firdaus wana namba zake.
Na Sheikh Sharif.
Huwa kila mtu anampiga simu na shida ya kukutana na shehe, niko serious, niko serious, niko serious. Mpaka jana alikuja. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mubashara katika vipindi vyetu vya hapa viwanja vya Tazama, lazima utakutana na Zuena mara kwa mara, utakutana na kamera yetu unampata Zuena tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya sita hajawahi kukosa.
Tazama.
Hii ni kwa sababu anahitaji fursa kweli, na anasema kabisa shehe ni mtoto mdogo, lakini yuko tayari hata kuwa mke wa tatu au wa nne kama shehe ameoa tayari. Yeye yuko tayari na yuko tayari kuritadi, bi maana ya kuwa Muislamu. Maana Zuena si Muislamu.
Kwani sio Muislamu?
Zuena si Muislamu. Zuena ni Mkristo na jina lake ni Recho. Lakini yuko tayari kusirimishwa baada ya matokeo makubwa ya watu wakitoa ushuhuda mbalimbali kuhusiana na mambo makubwa anayofanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, jambo zuri, na mpaka leo bado hiyo nafasi anaitaka Zuena Platinum, na si kiki kama watu wengine wanavyosema huko mitandaoni, labda kiki, labda hichi, labda hichi. Hapana, labda ingekuwa hivyo ungemwona siku ile ile tu ya kwanza, lakini mpaka leo hii Zuena atakuwepo hapa. Jana alikuwepo tangu siku ya kwanza. Sasa nikufurahishe kitu, Zuena alikuwa na hizi, unajua Zuena ni msanii, hizi show zao hizi matamasha yao. Zuena alikuwa na tamasha Morogoro.
Ngoja kidogo wananivuta shati.
Ndio, ndio,
Tunapewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo ndio mkombozi katika kituo chetu cha dua cha Firdausi Dua Center. Wao ndio wadhamini wa vipindi vyote, lakini sanjari na ndugu zetu hawa Kingo Property wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja kakupa baba mkwe wako ama kakupa mama mkwe wako. Basi unaweza ukaanza kwa kianzio kidogo tu cha shilingi 50,000, lakini unaweka shilingi 2400 kila siku mpaka hela inapotimia ndipo unajenga. Nimekukatisha hapa wakati umesema Zuena alikuwa na show hapa katikati.
ndio.
Hili labda uendelee nalo sasa.
Alikuwa na matamasha yao ambao wanafanya wasanii, alikuwa na tamasha pale Morogoro, lakini akasema kuwa lile tamasha huwezi kuamini nimelisitisha kwa sababu jambo linakuja barazani kwangu. Mtu ambaye nilikuwa namhitaji hasa yuko barazani kwangu. Mimi nimepata show ya kufanya, lakini nimelisitisha lile kwa sababu ya jambo hili lipite. Sintaondoka, sintopokea mialiko yote ya show mpaka Sheikh Firdaus, mpaka kieleweke. Sheikh Firdaus anisikilize na afanye kile ambacho mimi nachomuomba kila siku Mungu nifanyiwe. Na huyu shekhe ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia sana. Sasa leo yuko barazani, haiwezekani mimi nikaanza safari ya kwenda Tabora, kwenda Morogoro na sehemu nyingine wakati uhondo nikaukosa.
Uhondo nikaukosa.
Yani ngoma iko barazani kwangu, mimi nikakosa kuicheza. Hilo haliwezekani. Zuena ametuambia na watu wanatufuatilia wanamuona kila siku katika viwanja hivi, yupo na hakosi na maji yake. Na nilishangaa zile shekhe akiwa anasoma zile nyiradi zake, akiwa anasoma vile vitu vyake, Zuena naye huwa anaitikia pale. Anaitikia kabisa. Jana nilikuwa namwangalia, je, anaitikia sawa sawa? Kweli alikuwa anaitikia vile vile ambavyo inavyotakiwa. Nikasema naam, huyu kweli ana nia. Mwenye nia utamuona tu. Huyu kweli ana nia.
Tumejikusanya tena katika kongamano la huruma Mwenyezi Mungu.
Lakini uzuri wake kwa shehe, ukija mzito unaondoka mwepesi, ukija na matatizo unaondoka mweupe kabisa.
Bado malengo na
Unayaacha hapa
Unayaacha hapa hapa.
shabaha kusanyika kwetu ni kwa ajili ya kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mapito, yale magumu, ile
Kwa hiyo Zuena alinidokeza dokeza kidogo kwamba tangu siku ya kwanza anasema usingizi anaupata mzuri, sasa hivi analala vizuri na anahitaji zaidi. Kiu yake kubwa ni kukutana ana kwa ana na doktori, wakiwa wawili tu na doktori.
Bimaana ofisini hiyo.
mitihani ambayo sisi wanadamu tunayopitia.
Maana ofisini wakiwa wanazungumza wawili tu, ili amueleze vile viu vyake au kiu chake kikubwa ambacho anahitaji kuongea na doktori.
Tumekusanyika tena kwa ajili ya kumbembeleza la ilaha.
Hivi ndivyo ambavyo mwenzangu hapa Heri Mpinga Shari akiwa anazungumza hivi.
Wanadamu tunafunzwa kwamba tusiweze kukata tamaa katika kumwomba Mwenyezi Mungu.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa, matangazo haya ni ya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya Tazama hapa, ambapo sisi tuko hapa, tumelikita hapa siku ya sita leo, kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu.
Hata kama mwanadamu umeteseka kwa miaka mingi, unafunzwa, tazama maisha ya mitume, tazama maisha ya masahaba walioishi kabla yako, kisha ili upate
Tuko hapa, mchambuzi wangu huyu, mchambuzi kijana ambaye anakwenda katika uweledi ule wa hali ya juu, vile ambavyo inatakiwa kuchambua na ndivyo ambavyo yeye taaluma yake ya habari anasema hapana, mimi sitakuwa mtangazaji, mimi naomba niwe mchambuzi tu.
Tuko baadhi ya watu tuna maradhi ambayo
Basi anaendelea kukomaa katika mazingira haya ya yeye kuendelea kuchambua.
tumehangaika nayo takribani miaka 25 na kuendelea.
Tumemzungumzia Zuena Mpinga Shari, tuje kwa Sharifu.
Ndio, ndio.
Katika maradhi yote hayo,
Umesema siku ya kwanza Sharifu alifanya balaa, alitoa
Ndio.
katika miaka yote hiyo,
vitu, alitoa msukure.
Joka baba.
Labda hii ilikuwa eneo gani?
umetumia kila aina ya dawa,
Hii ilikuwa mkabala na maeneo haya haya viwanja hivi vya Tazama hapa.
umetumia kila aina ya mzizi, umetumia kila aina ya kidonge, lakini bado maradhi yako yako pale pale.
Ilikuwa huku chini kwetu sisi hapa, kama ni mashariki ya kwetu ambapo tulipokaa. Ilikuwa ni hatari shehe, ilikuwa ni joka. Sio kama ni habari kwamba tunazungumza nini, ilikuwa ni bayana kabisa mubashara.
Mwanadamu hapo unafunzwa usiweze kukata
Ukienda katika live yetu unakutana na hicho kitu
Ya Ijumaa.
tamaa katika kuimba la
ya Ijumaa ilikuwa ni nyoka Amekamatwa hapa katika sehemu hizi, na ile joka unaambiwa ndo lilikuwa linasumbua baadhi ya watu biashara zao zisiende, kwa sababu unaweza kufanya biashara unamaliza vitumbua, unamaliza sambusa, chapati, lakini hakuna
Ukifikia sehemu hii unatakiwa umsome au usome maisha ya mtume kabla yetu sisi.
Mwisho wa siku hela hamna.
unachokipata, hakuna unachokipata. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunaita kwa jina la Kiswahili chuma ulete, lilikuwa ni hilo joka ambalo lilikamatwa siku ile ya Ijumaa.
Utamkuta baba yetu wa imani, wanachuoni wanatuambia aliugua takribani miaka 18 kwa maradhi ambayo
Mambo makubwa sana, na watu walibakiwa mdomo wazi. Mimi nikasema he, shekhe leo kweli kaamua siku ya kwanza.
Sharifu ana kawaida anapokamata ama anapotoa vitu huja navyo uwanjani, na mara nyingi huwa hafanyi tukio hili siku ya kwanza.
isnadi yake alikuwa ni Ibilisi ama sheitani. Alimpulizia upepo, ule upepo ukaenda kuathiri katika mwili wake, ikaenda kumpelekea
Wewe unadhani mchambuzi wangu, kwa nini labda yeye alilifanya lile jambo siku ya kwanza?
Nilijiuliza maswali mengi sana kwa siku ile.
katika mwili wake apate makovu ambayo yasiyoweza kupona.
Kwanza ilikuwa ni surprised, alikuwa ametusurprise, alitushangaza kwa sababu siku ya kwanza hajawahi kufanya, hajawahi kutoa, hajawahi kuonesha yale makali yake, hajawahi kuonesha ile sura yake, kwa sababu yeye anasema kwamba nikikasirika mtanitambua.
Kisha katika mwili wake ikapelekea kutokwa na vijidudu aina mifunyufunyu. Sema la ilaha illallah. Ilifikia mahala baba yetu wa imani,
Kwa hiyo sijawahi kumuona akikasirika siku ya kwanza. Hapa nimeona siku ya kwanza tu Daktari Sheikh Sharif Firdaus amekasirika siku ya kwanza, amekasirika na akatoa lile jambo.
kadri siku zinavyozidi kwenda, maradhi yanazidi kumwandama katika mwili wake.
Alipokuja tu akaona kabisa hapa nikisema nisitoe leo nitoe kesho nitazidi kuwatesa watu, na yeye si kawaida yake kuona Mswahili mwenzie
Ikafikia mahala baba yetu akaanza kutokwa na harufu kali,
Kama vile anavyosema kwamba sikuja kucheza na matatizo ya watu.
harufu ambayo wake zake wote hawakutamani kuishi naye mume wao.
kuja kucheza na matatizo ya watu, aje tu akuone na matatizo afu akuache na matatizo yako. Hana kawaida hiyo, na ndio maana huwa kuna muda paka anatokwa machozi.
Wakamkimbia, akabaki mke wake mmoja anaitwa Bi Rahma.
Tatizo nalo yeye, lakini chozi anatokwa yeye, bi maana ya mwingi wa huruma shekhe wetu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Bi Rahma huyu peke yake ndiye aliyekubali kuvumilia kila namna ya mtihani ambayo mume wake ulimkuta.
Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni jambo moja kubwa sana, na sisi kama watumishi wake alitushangaza. Hajawahi kufanya kitu kama hicho, hajawahi kutoa siku ya kwanza tu akatoa akafukua fukua au akakamata kamata, haijawahi kutokea.
Wanachuoni wanasema Bi Rahma alikuwa ni mjukuu wa Nabii Shitha alayhi salatu wassalam.
Lakini siku ya kwanza tu, siku ya Ijumaa, watu waliwashangaza na watu walibaki midomo wazi kwa kukamata joka kubwa pamoja na vitu vitu vya ovyo ovyo, vitu vitu vya ajabu ajabu hapa hapa katika viwanja hivi, mkabala na viwanja hivi amekamata vitu hivyo, na watu walibaki mdomo wazi, na waliokuja wachache wakaenda kuwapa taarifa wenzio, na ndio maana hali kama hii unaiona sasa hivi, kila kukicha watu wanazidi kuongezeka.
Alikubali kumuuliza mume wake pale alipofikwa na majanga haya. Ikafikia mahala harufu ilipokuwa kali sana, watu wa mji ule wakamwambia Bi Rahma amchukue mume wake na aondoke naye mbali, kwani ile harufu imekuwa kali sana.
Mimi nikifanya interview na watu wananiambia mimi leo ndo siku ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu nimehadisiwa hichi. Mwingine mimi leo siku ya pili. Kwa nini? Kwa sababu nimesimuliwa hichi. Kwa nini ulikuwa uamini? Ah, kwa sababu washakuja wengi. Unaona? Lakini huyu kwa sababu tumeambiwa hivi ndo maana mpaka sasa hivi imani yetu inakuwa kubwa sana kwake.
Bi Rahma akamchukua mumewe na
Ndio.
Na tukiwa leo tumetimiza siku ya sita, mengi yakiwa yamejitokeza hapa katikati, na tumeona ukanyagaji wa mafuta, hali kadhalika wale watu ambao wamechukua mafuta, kila mmoja kwa namna yake ambayo anaongea.
kuondoka naye mbali. Baba yetu wa imani, kwa malazi ambayo alikuwa nayo katika mwili wake, ukiweza kumlaza katika mkeka ama jamvi, ukimnyanyua basi nyama zake zinabaki katika ule mkeka ama katika jamvi.
Unaona nini mafanikio yao sasa kupitia dua hii za kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu?
Wallahi Alhabibi Mungia, nikuibia siri moja.
Ikafikia mahala
Mimi nazungumza sana na wakina mama na wakina baba na wazee wangu.
baba yetu huyu kitanda chake kilikuwa ni jipu.
Kuna mzee mmoja alinifurahisha sana juzi, alisema kama ratiba ya shekhe tunasikia ni ya wiki moja, basi akae hata mwezi, akae hata mwezi tu, kwa sababu ya majibu makubwa tulioyapata baada ya yeye kufika katika viwanja hivi.
Ndipo Allah subhanahu wa subhana akamteremsha malaika wake mtukufu Jibril alayhi salatu wassalam, akaingia mwendo mpaka kwa Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam.
Mambo makubwa tunayokutana nayo majumbani mwetu baada ya yeye kuja katika viwanja hivi. Nilikutana na mama mmoja ananiambia kuwa mimi sasa hivi nimenuniwa na mama mwenye nyumba wangu.
Alipofika kwa baba akamwambia, nyanyua mguu wako mmoja, piga katika mgongo wa ardhi, zikatoka chemchem mbili za maji, maji ya moto pale yakitoka, maji ya baridi pia yakitoka.
Nimenuniwa na mama mwenye nyumba yangu. Mama Zainabu anaitwa. Ameniambia kuwa nimenuniwa na mama mwenye nyumba yangu. Kwa sababu gani? Nimekwenda na mafuta, nimefanya vile ambavyo shekhe alivyotuamrisha, nimefanya vile vile. Lakini sasa nashangaa naamka asubuhi namsalimia mama mwenye nyumba yangu aniitikii, nasonywa.
Alipofanya haya, maradhi yote yakamuondoka.
Unaona? Sasa hiyo ina tafsiri, hata shekhe huwa anasema kabisa kwamba mchawi hatoki mbali.
Historia hii au maisha baba yetu huyu
Anasema kuwa mchawi ni ndugu yako.
tunatakiwa sisi wanadamu wa sasa hivi lengo tuweze kujifunza, lengo tuweze kukaa katika njia inayompendeza la ilaha.
Hiyo tuikubali, hiyo tusiikatae, kwa sababu mchawi ni yule mtu ambaye anakujua, anakurudisha nyuma, sio mtu wa mbali. Kwa hiyo ukiona mtu umerudi na mafuta au umerudi na chochote ambacho daktari amekuletea, zawadi yote ambayo daktari amekuletea umerudi nayo, na nyumbani kuna mabadiliko labda ya shoga yako, ndugu yako au mama mwenye nyumba wako, basi ujue huyo ndo mbaya wako.
Kila maisha ambayo mwanadamu anayapitia hivi sasa, tambua wako masahaba, wako mitume ambao tayari ilishawakuta hayo.
Ndivyo ambavyo wakazi wa hapa kinachowakuta ndo hicho. Sawa sawa na wale ambao tulikuwa tulienda kwenye kongamano moja, kama sio Vikindu basi Malela.
Sisi inapotukuta haya, tunabudi kuwasoma wenzetu wa Tanzania kabla yetu, pale Allah anatuambia mwanadamu utamletea kila namna mtihani, lengo ni mtazame mwanadamu, ama shakura ama kafura, huyu mwanadamu atashukuru ama atakufuru.
Kuna watu walikuwa wa aina hiyo. Unaona kwamba huko mtaani kulikuwa na vita kubwa sana. Mtaani kulikuwa na vita nzito sana. Baada ya kutoka kwenye kongamano tu basi mtaani vita ilikuwa nzito sana. Vita ilikuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wakazi wa maeneo haya ambao wamebarikiwa na kupata vitu mbalimbali ambavyo daktari amekuja navyo hapa, si vya mchongo, si vya uongo.
Tusikate tamaa katika huruma za la ilaha.
Na ndio maana ushuhuda ambao unatoka hapa si watu ambao wamepangwa.
Kuja kwetu hapa tumekuja kwa ajili ya lengo la ilaha, kuweza kumnunua
Hata shehe huwa anawauliza, jamani, kuna mtu yote nimekuja naye nikampa pesa? Hapana.
Kuna mtu yoyote jamani aliopewa pesa hata kama sijampa mimi kapewa na kijana wangu? Hapana. Watu wanatoa ushuhuda na watu wanazungumza, na kubwa kwamba watu wanadhalilika, wachawi wanadhalilika, wanadhihirika na kudhalilika.
Wanadhihirika na kudhalilika. Nikwambie tu hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya Tazama hapa Mbagala Mgeni Nani, ambapo takriban siku ya sita leo tuko hapa kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu. Mchambuzi wangu ni Heri Mpingashari, mimi ni Alhabib Mungia, nyuma ya kamera yuko director Vasha ama Kono la Jini, sisi hupenda kumuita hivyo. Heri, kwa kumalizia, nini sasa wakitegemee wakazi wa hapa Tazama, wakazi wa Mgeni Nani, wakazi wa Mtoni Kijichi, wakazi wa maeneo haya yote ya jirani na hata wale ambao wanatoka mbali, kwa sababu tunajaribu kuona wengine wametoka mbali kidogo wamekuja hapa. Nini wakitegemee sasa katika masiku haya ambayo tunaelekea mwishoni mwa kongamano letu?
Gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, Daktari Sheikh Sharif Firdaus El-Kadri hajawahi kumwacha mtu akiwa na matatizo, hajawahi kumwacha mtu akiwa anahuzunika, hajawahi kumwacha mtu akiwa analia, hajawahi kumwacha mtu akiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa ambacho wanachotakiwa kutegemea kwa sasa hivi kwa siku ya leo ya sita na kuendelea ni kupata zile dua maalum, kwa sababu kuna zile dua maalum ambazo zinapatikana kutoka kwa gwiji hili la dua. Kila kitu ambacho wanachoagizwa wawe ni watu wa kuitikia kila kitu ambacho wanachoagizwa. Kwa mfano siku ya leo tunaambiwa kuwa kuna kitu kingine pia kitatolewa siku ya leo, sijajua ni cha mwisho au cha ngapi, yeye ndo anajua, lakini tunajua kila kitu ambacho anachokitoa, kila kitu ambacho anachokifanya, basi daktari tangu tujuane naye, si wenyewe tumekuwa kuna vitu vingine tunaogopa, tunasema da, daktari haogopi hili, haogopi hili, lakini ni mtu ambaye amekuwa adui namba moja wa wachawi, adui namba moja wa washirikina, adui namba moja wa watu ambao wanawarudisha wenzao nyuma na si kuwapeleka kwenye mafanikio. Amekuwa ni mtu ambaye ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo kuanzia leo kitu chochote shekhe, kama umemwamini siku ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano, basi kuanzia leo na kuendelea pia chochote atakachokwambia basi hahitaji aondoke hapa akiwa ni mtu ambaye amekuacha ukiendelea kuwa na matatizo. Hana historia hiyo kwanza, hajawahi kuwa hivyo. Pote tunapopita watu kwanza watu huwa wanalia akiwa anaondoka, sio wanalia kwa huzuni kwamba umetuacha na matatizo, hapana, wanalia kwa sababu wanahitaji kuendelea kuwa naye katika eneo husika. Ndio
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ndio slogan yetu kubwa, lakini kama vile ambavyo nimekuambia na mwenyewe umemsikia hapa mchambuzi wangu, yeye alipata bahati ya kuzungumza na watu ama kufanya interview na watu za ushuhuda. Mimi ni Alhabibi Mungia. Mara tu baada ya tangazo hili, basi moja kwa moja ni kupeleke kwa mwenzangu Heri Mpingashari katika interview zile ambazo amefanya nazo. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
tangu siku ya kwanza upo?
Nipo.
Upo tangu siku ya kwanza.
Eh.
Hali unaionaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Daktari tangu siku ya kwanza kuna kitu huwa anaagiza, kama ni mafuta, kama ni nini, kuna habari zake huwa anazifanya hapa. Kila habari huwa unaichukua kama ilivyo.
Nachukua.
Mafuta ulichukua.
Mafuta nimechukua.
Sawa, kipi ambacho umeona mabadiliko tangu siku ya kwanza mpaka leo hii au tangu siku ambayo umechukua mafuta?
Nashukuru Mungu kwa sababu tangu nimechukua mafuta, nimechukua juzi. Kweli nikawa na mtu wangu ambao nayo, kwa hiyo kilikuwepo maelewano hakuna, lakini nashukuru Mungu kidogo sasa hivi na jana naona maelewano kidogo yapo.
Maelewano yapo. Mashallah, lakini leo tunaona au tumeambiwa kuwa leo kuna kitu kikubwa atakikamata kutokea katika maeneo haya haya kama ilivyo siku ya kwanza alivyokuwa amekamata yule nyoka na baadhi ya vitu fulani vya kishirikina. Hiyo swala unalipokeaje au unalitarajia nini kutoka kwako wewe?
Nashukuru kama tutaliona tutakuwa tunashukuru, tunafurahi kwa sababu tumezidi kuteseka sana.
Kabisa. Umezidi kuteseka. Chukia uchawi.
Yani nimeuchukia sana na umenitesa, yani nimezalilika mpaka, kwa sababu nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa na vyombo vyangu, nilikuwa na kila kitu. Lakini sasa hivi hata pa kulala nimekuja kuhifadhiwa na watu, ndo nalala.
Kabisa.
Naona kabisa kabisa. Sina chochote unavyoniona hapa. Hata ile godoro sina, hata kitanda nalala. Nalala kwenye godoro tu ambao nimehifadhiwa.
Ni hasadi za walimwengu. Sasa chanzo kilikuwa kitu gani paka hali imefikia paka hivyo kwamba hauna chochote, kuna watu tu wamekustili wakati unaonekana ni mama wa makamo, kwa maana chochote kitu labda kitapatikana.
Ndio mitihani kwa sababu naona sijui yani ndio ilikuwa mitihani kimeujiza tu, kwa sababu yani ghafla tu najikuta nimefukuzwa kwenye nyumba, basi kila nikifanya biashara biashara haitoki. Naona kila nimefungua tena biashara banda amenifukuza katika muda ambao nilikuwa biashara yangu nauza samaki. Naona mpaka sasa hivi nikawa sina biashara, na hata hivyo ndio nimefungua tena Nauza supu na chapati na hata hivyo haitoki. Leo na siku kama 5 sijapika. Kwa hiyo kila nikipika haitoki.
Leo kama siku ya 5.
Sijapika nimesipa.
Na umeshajua kwamba unakuja kwa Shehe.
Naona. Kwa hiyo ndio imenizima kabisa.
Sawa. Shehe yule pale unatamani kumwambia kitu gani labda? Shehe anakutazama sasa hivi, unatamani kumwambia nini?
Ndio namwambia anisaidie katika biashara na maisha yangu na mimi niwe kama mwanzo.
Iwe kama mwanzo. Sawa, basi nikushukuru sana. Umekuja jua kali kabisa, kipi kimekuvutia ukasema hata liwe jua hata iwe mvua mimi nitawahi tu pale?
Hilo nimekuja kufuata hilo dua.
Umekuja kufuata dua. Upo tangu lini hapa?
Niko tangu siku ya kwanza.
Tangu siku ya kwanza.
Tangu siku ya kwanza.
Hongera sana, hongera sana. Kilichokufanya ukasema kuwa tangu siku ya kwanza mpaka dua siku ya mwisho mimi nitaendelea kuhudhuria pale ni kitu gani labda?
Na mimi mwenyewe tuna matatizo tu madogo madogo, kwa sipati usingizi, kijana wangu naye anakojoa haelewi shuleni. Kila tunamhangaika kwenye dua nikakuta zero. Nikasema basi na wewe ngoja niende nikaangalie labda itamsaidia, ndio tumekuja hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi mwenyewe nilivyokuwa sipati usingizi, sasa hivi tangu nipate mafuta usingizi napata.
Lakini mafuta ulichukua.
Usingizi napata vizuri, sio kama ile na mara nimestuka mara umestuka. Nalala vizuri kabisa.
Sasa hivi unalala vizuri kabisa.
Nalala vizuri kabisa.
Sawa, unasema sasa hivi unalala vizuri tangu uchukue mafuta. Unatamani kumwambia kitu gani labda? Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anakutazama sasa hivi hapa. Unatamani kumwambia nini?
Tunamwombea dua tu Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa na maisha marefu, apite kutuombea tu.
Lakini kazi anayofanya ni ngumu, kuwachukia wachawi na kuambia bayana kabisa. Ungepewa wewe ungeweza hiyo kazi?
Mimi singeweza, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu makarama yake alompa yeye anaweza.
Wewe usingeweza. Ndio. Kutokana na makarama yake anaweza.
Tunamwombea dua Mungu amsaidie tu, atuokoe sie wanyonge.
Ndio, awaokoe wenyewe wanyonge, lakini wachawi wapo kweli huko.
Wachawi wapo, siwepo kwa sababu gani?
Mitaani humu wapo? Mgeni nani wapo?
Wapo, mimi sikai huko lakini nakaa Mbagala Kuu, lakini wapo.
Mbagala huko pia wapo. Kwa sababu shehe
Wapo ndio, kuna sehemu soko za wachawi.
kuna nyingine tunasikia hamna wachawi.
Unaambiwa kila walipo, kila mahali watu wapo wachawi. Walivyokuwepo watu na wachawi wapo.
Walipokopo watu na wachawi wapo.
Wapo.
Sawa, hamna mtu yote labda siku ambao umerudi nyumbani na mafuta, kwa sababu kuna wengine wametuambia kuwa tangu warudi na mafuta afanye fanye wamechemicha ni mafuta yao, wamechukiwa na mama mwenye nyumba wao, wengine wanasema wanachukiwa na wapangaji wao, wengine wanasema wanachukiwa na majirani zao. Wewe upande wako hakuna kama hilo?
Mimi hakuna.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Mabadiliko tu kwamba usingizi unapatikana.
Na nakaa nyumba ya peke yangu. Mimi na familia yangu. Kwa hiyo nikitoka na mume wangu, vipi dua umeenda? Naambia ndio nimeenda. Umetuombea na sisi, naambia nakuombeeni wote mliokuwepo humu ndani.
Basi nikushukuru sana mamangu. Asante. Kazi wa wapi mama?
Kichemchemu.
Kichemchemu. Sawa, tangu lini upo hapa?
Tangu jana.
Tangu jana. Sawa, kitu gani ambacho kilichokufanya kwamba jana kwa sababu umepata hili leo lazima huje tena? Kwa sababu kuna wengine wamekata tamaa kutokana na hawajaona chochote labda kwa maana hiyo, lakini wewe umesema leo pia nitakuja. Kitu gani labda?
Jana nimelala, nimeota nimepigana na nyoka alafu nikamchana.
Ndio. Umeota umepigana na nyoka ukamchana.
Alafu nikamchana.
Hii ina tafsiri nini labda?
Wala sielewi.
Manake wewe hapo ndo umefaulu, umemshinda nyoka. Hii hujawahi kukutana na ndoto kama hiyo?
Eh. Ndoto mbaya naota lakini siwezi kufanya kama ni mzuru yeye.
Sawa, lakini jana ni siku ya 5, leo siku ya 6, na huu muhadhara upo tangu Ijumaa. Tangu Ijumaa wewe ulikuwa wapi labda?
Nilikuwa sijapata nafasi ya kuja.
Lakini taarifa ulikuwa nayo.
Nilikuwa nazo, nimepata hiyo hiyo jana ndo nikaja.
Ndo ukaja. Sawa. Lakini mtu ambaye anayekuja kwenye dua hili la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anakuwa na mazito yake. Labda mazito kwako yalikuwa ni yapi labda ukasema nakwenda kumlilia Mungu kwa hili na hili?
Naumwa mwili wangu wote unaniuma.
Mwili wote unakuuma. Basi sawa, nikushukuru sana mama, naendelea kuwepo kwenye dua na hakuna kinachoshindikana.
Haya.
Nikushukuru sana mama, nenda kapumzike.
Amina.
Hali unaionaje labda? Ulikujaje na sasa hivi hali unaionaje kwa upande wako?
Nashukuru kidogo afadhali, yani naendelea vizuri yani.
Ulikuja na mazito yapi?
Nilikuja na mazito mengi, yani nilikuwa na madeni mengi, nilikuwa biashara ngumu, lakini sasa hivi nashukuru biashara kidogo inatoka na hata wale wenye madeni kidogo nikiwaambia wananisikiliza.
Ndio.
Yani
Kuna watu walikuwa wakusikilizi manake paka wenye madeni labda na watu wengine walikuwa wakusikiliza, lakini sasa hivi kidogo wanakusikiliza.
kidogo sasa hivi wananisikiliza, hata nikiwaambia nivumilieni wananisikiliza.
Sheikh Sharifu anatamani kuona waumini wake wanaofika hapa wamwambie chochote labda kile ambacho wanachokiomba au kile ambacho wanachokihitaji. Unatamani kumwambia kitu gani Sheikh?
Mimi natamani kumwambia yani atusaidie tu yani.
Anamsubiri kwa hamu. Sasa hao pale alipo yupo katika mzizi, kulia kwake kuna
Awasaidie.
Atusaidie yani.
panya mweupe atafuna mzizi, kushoto
Na mgeni nani wachawi wengi kweli wapo?
Yaani wapo wengi sana, tena wengi sana, na wengine wanakuwa hapa hapa wapo na wanajitapa kabisa, sisi tunaenda lakini mbona
kwake kuna panya mweusi atafuna nini? Mzizi ambaye yeye ndiyo tegemezi lake. Yule bwana akawa analamba, anapeleka mkono
hatukamatwe.
Mafuta ulichukua?
analamba, anapeleka mkono analamba.
Mafuta nimechukua.
Na una ushuhuda gani tangu uchukue mafuta?
Yale mapanya wakautafuna mzizi.
Kuna kitu gani tangu uchukue mafuta juzi? Hali ilikuwaje kwako?
Mwisho wa siku ule mzizi ukakatika, yule bwana akatumbukia katika tumbo la nyoka,
Yaani hali yangu mimi najiona vizuri na nalala vizuri. Nilikuwa usiku silali mimi.
Usingizi ulikuwa upatikani?
Nilikuwa sipati usingizi, nikilala usiku, yani nikiingia kitandani saa 4 ile silali mimi mpaka saa 11.
akawa chakula cha nyoka. Simulizi hii ina maana gani kwetu sisi au katika maisha
Ulali mpaka saa 11.
Lakini sasa hivi nikiingia nalala vizuri tu, sisikii chochote.
ya mwanadamu? Hapa tunisikilize, semeni amin.
Sawa. Siku ya kwanza shekhe alikamata kitu bimaana ya chuma ulete alikamata hapa, lakini leo pia anatarajia kukamata ile operation yake ya kamata kamata, leo pia anaendelea nayo.
Yule bwana ambaye anaikimbia simba, ni mimi naisema na wewe unanisikiliza, sema la ilaha illallah.
Unatarajia kitu gani kuona kinadhalilika hapa?
Tupo mbioni.
Yaani mimi ninachotaka wazalilike tu, wachawi yani waonekane kabisa live, kwa sababu tumeshawachoka.
Yule simba ni malakul Kila siku malakul mauti lazima akute kila siku malakul mauti lazima akukute.
Umeshawachoka. Kilichokuvutia kwa shehe akipanda hapa juu tu akiwa anazungumza yale mambo yake, kitu gani ambacho ukasema kwamba kwa huyo mtoto mimi sintoacha kwenda katika kongamano lake?
Ule mzizi ni uhai wa
Kitu gani labda?
Yaani maneno yake ni mazuri, afu madua yake ni mazuri sana.
mwanadamu, yule panya mweupe ni huu mchana ambao sisi tunajivunia nao.
Hatujapata kuona kwa kweli, kwa mashehe wanaokuja hapa Mgeni Nani hatujapata kuona.
Mchana huu mwanadamu
Mashehe walikuja wengi.
Wengi sana anakuja kwenye viwanja vya Mbaraka pale.
unakulia maisha yako. Mchana huu mwanadamu unatafuna uhai wako.
Sawa, lakini upekee wa shehe ni upi unasema? Upekee wa Sheikh Sharifu ni upi?
Na yule panya mweusi ni usiku, kila unapoingia usiku, kila unapoingia
Upekee wake ukasema kwamba nitakwenda sitaacha kwenda mpaka naondoka. Upekee wake ni upi?
Yaani upekee wake kivipi?
mchana,
Upekee wake labda kitu ambacho kinachovutia zaidi ni kitu gani?
maisha ya mwanadamu yanazidi kukatika.
Mbali na hilo dua unasema madua yake mazuri, lakini na maneno yake mazuri, mwingine labda ni kitu gani?
Ule mzizi ni uhai, yule panya mweupe
Mengine yani anatusaidia.
Ndio.
ni huu mchana tuliokuwa nao,
Anatusaidia sana.
Anawasaidia sana.
yule panya mweusi ni usiku.
Basi nikushukuru. Na unatamani akae muda gani? Kwa sababu hapa ana wiki sasa.
Manake nyoka tumbo la ardhi.
Natamani akae hata mwezi.
Unatamani akae hata mwezi. Basi nikushukuru sana mama.
Lakini sema la ilaha illallah.
Jua kali, lakini umesema ni wai pale, iwe jua iwe mvua.
Kila mwenyekiti wetu anapenda ugali kuliko
Siri ni nini?
Siri ni mafanikio.
wali. Salia Bwana Mtume Muhammad.
Ni mafanikio.
Ndiyo.
Tangu ufike hapa mafanikio umeyaona mangapi?
Na mwenyekiti yule sio shehe, sema la
Nimeyaona.
Yapi kwa faida ya watu wanaotutazama labda wanahitaji kujua hayo mafanikio uliyopata wewe ni yapi labda?
ilaha illallah. Ndio maana ukiona akija hapa avai kanzu, yule sio shehe wala sio ustadhi.
Sema za ukweli, kipindi bado sijaja, nilikuwa nikisumbuliwa sana na matatizo mbalimbali ikiwemo ndoto mbaya.
Sema la ilaha illallah. Na ndio maana anapenda ugali. Lakini ukizunguka mashehe wote wanapenda nini?
Lakini alhamdulillah namshukuru Mungu baada ya kuja hapa kusikiliza hizi dua, kufuatilia dua, namshukuru Mungu sasa hivi nalala vizuri, niko vizuri, ndoto mbaya zote zimepotea.
Wanapenda nini? Ugali ndo kila kitu. Wala sio shehe, tulia. Wewe sio shehe. Nikisema mashehe wote wanapenda nini? Wanapenda nini? Ugali.
Nikanasumbuliwa na vitu vibaya vibaya kunifuata, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu toka nimekuja hapa kwa kweli Mungu amesaidia, niko vizuri.
Wanapenda nini? Ugali. Ndio maana katika hadhara za kumsalia Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad
Ulikuwa unaota ndoto mbaya.
Nikanaota ndoto mbaya sana.
Shekanena leo vipi ruksa?
Ndoto kwa mfano ipi ndoto hiyo? Watu wanataka wajue kwa sababu inawezekana kuna watu pia mikoani huko wanaota ndoto kama yako hawajui wafanyaje.
Salia Mtume Muhammad.
Ndoto kama ipi labda?
Allahu akbar na wengine Shekanena
Ndoto kama kuota,
yani nakimbizwa Allah kumbe hujaja.
na mtu anataka kuniua, unaona, ananikaba na kabwa, yani kabisa mpaka nikiamka nahisi kabisa nakabwa, yani kwanza naamka kabisa nahisi nakabwa.
Salia Mtume Muhammad. Mmechoka. Salia Mtume Muhammad. Naomba kunja
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni ndoto ya kila siku, lakini alhamdulillah toka nimeanza kuhudhuria mkutano hapa, Mungu ameleta heri yake, sasa hivi niko vizuri
ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, naona tumechoka sana. Tukunja ngumi, kunja ngumi kweli Muislamu. Kunja ngumi, tikisa kidogo, tikisa mkono kidogo,
Ndio.
kabisa.
tikisa mkono kidogo, kohoa kidogo, sijasikia kohoa kidogo, sijasikia kohoa tena, kohoa na tena,
Sawa. Hongera sana, lakini pia unatamani kumwambia nini Sheikh Sharifu anakutazama wakati huu? Unatamani kumwambia kitu gani labda?
Mimi natamani kuambia wale waliokata tamaa wote, kwa kweli wasidharau mihadhara kama hii, ikiwemo kwa shehe wetu.
na sisi tena, na sisi tena, ta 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 takbir, takbir, takbir,
Tumepata mafanikio wengi, si mimi tu, bali ni wengi waliopata mafanikio.
sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo naomba kama watu walikata tamaa kupita sehemu mbalimbali hawakupona, kwa kweli wasikate tamaa kupitia hili,
Inatakiwa tuchangamke, semeni amin.
Ndio.
kwa sababu mimi nimejifunza na nimeona.
Ndio maana mnakuta katika hafla za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunakuwa na maulidi maalumu, watu wanasoma mlango wa kwanza, sabuni imraati
Ndio. Lakini hujapata dhahama ya kuchukiwa huko mtaani baada ya kuanza kutumia mafuta au kuja kwenye dua, kwa sababu kuna wengine wametoa ushuhuda kwamba wameanza kuchukiwa na majirani zao au na wenye nyumba zao huko nyumbani. Wewe hujapata dhahama kama hii?
Kwa kweli nimepata.
sifati alia
Ndio.
Kwa kweli kuna mtu ambaye ananichukia na hanipendi na haikuwa kawaida.
ustadra ummata albarakati ala maanahu aula. Uongo kweli? Watu sallallahu alaihi, uongo kweli?
Ni mtu ambaye alikuwa amezoea kushirikiana na mimi vitu, lakini ghafla toka siku ya kwanza naanza kwenye dua ananiambia tu, wewe ushaanza mambo ya ushirikina, ushaanza mambo ya hivi.
Katika mlango wa kwanza hata director fashion anaweza akasoma akapewa katika hafla Bwana Mtume Muhammad.
Ni kitendo ambacho sijamwambia mimi naenda wapi, sijui.
Wale wote nao ni wanazuoni, naona kameramani wote wanazuoni, lakini kwa bahati mbaya wanawake moja mmoja tu.
Yani ni mtu analopoka tu ovyo. Kwa hiyo naona kabisa kwa kweli nimeanza kuchukiwa, uongo zambi, nachukiwa na watu. Nikajua kabisa hawa ndo maadui wangu.
Najua mzee Kiswahili atakuja kurekebisha, ilisema ni inshallah.
Ndio.
Ndio.
Mzee wa Kombo atakuja kusema
Pole sana.
Asante.
wanawake
Pole sana, na kwenye dua hakuna kinachoshindikana.
sisi wazee wa kualikwa,
Kabisa.
Basi pole sana na hongera sana. Na shehe amesema ratiba yake hapa atakaa wiki moja. Wewe unatamani akae muda gani?
Natamani akae hata miezi mitatu.
Hata miezi mitatu.
Ndio.
Basi nikushukuru sana dada.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya moja kwa moja na toka hapa tumefungua matangazo haya, tumezungumza hapa kwa upana kabisa na mchambuzi wangu Heri Mpingashari, na muda huu ni muda ambao tuko hapa tunaenda mwishoni mwa jambo letu. Heri amekuwa katika viwanja hivi vya Tazama akifanya walau interview ya ushuhuda kwa watu ambao amebahatika kuongea nao. Labda kwa muda ambao nimekutuma Heri ukafanye interview kule ushuhuda, mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo makubwa sana na mapokeo mazuri sana. Wengi wana ushuhuda mzito, wengi wamepatwa na mazito. Kuna mtu shehe usiku wa jana kaua nyoka, kamchana nyoka, kamchana tena sio nyoka, maana nyoka na chatu vitu hivi tofauti. Maana anasema chatu amemchana
Tofauti. Aina nyoka ni yule yule lakini aina
aina sawa. Basi amemchana chatu kwenye ndoto, ameamka usiku ameota anapambana naye, mwisho wa siku akamchana chatu. Kwa hiyo kuna dada mmoja amenifurahisha sana, amevaa nikabu yake nzuri kabisa, ameongea mambo mengi sana, watu wanachukiwa mtaani.
Subhanallah.
Baada ya kuja hapa watu wanachukiwa mtaani. Baada ya kutumia mafuta watu wanachukiwa mtaani. Kwa hiyo hasadi zimekuwa nyingi sana huko mitaani, lakini pia baada ya watu kuja hapa ndo mambo mazito huko mtaani yanafanyika. Lakini pia kuna mama mmoja ameniambia kuwa biashara zake zimefunguka, mashallah, mambo mazuri yamefunguka na anaongea vizuri na mwenzie. Mawasiliano yalikuwa sio mazuri yeye na mume wake, lakini sasa hivi tangu aje hapa na dua za bwana mdogo huyu, basi mambo yamekuwa mujarabu kabisa, mambo yamekuwa mazuri na mambo yamekuwa kama wamezaliwa leo. Kwa hiyo kila mtu anaongea chake na watu ni wengi sana, tusingewamaliza wote. Watu ni wengi sana na kila mtu anahitaji kutoa ushuhuda wake aliokutana nao. Lakini wengine wengi pia wanamuombea daktari aendelee na huduma hii, kwa sababu wanasema tangu afike hapa basi mambo yao yamefunguka kabisa, wanatamani awe hapa kila siku, aendelee kila, yani kusiwe na kikomo manake.
Aendelee, asiache.
Maana mtu kimuuliza anakuambia miezi mitatu hapana, miezi minne hapa, iwe kila siku, yani tuwe tunakuja tu hapa. Lakini sasa daktari anahitajika sehemu nyingi, sehemu nyingi sana anahitajika.
Na hivi karibuni ana safari ya kwenda nje ya Tanzania akianzia Omani pale.
Naam, naam. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, kwa hiyo na mwana unaambiwa ukipata fursa ya daktari kuja sehemu yako basi itumie hiyo hiyo.
Itumie.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo mwenzangu Heri Mpingashari akiwa anahitimisha hivi. Nikwambie tu hakika hiyo sio hali yako, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Tazama hapa, ambapo kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu linafanyika katika viwanja hivi leo ikiwa ni siku ya 6 toka kuanza kwa kongamano hili. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mwisho hili ndio mwanzo wa kuandalia jambo jingine, lakini tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja kuna mchanganyiko wa maji aina 7. Lakini pia pongezi kwa wenzetu wadhamini wenza, nikiwazungumzia Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja kakupa mama mkwe wako. Nyuma ya kamera alikuwepo Kono la Jini, director Vasha, mchambuzi wangu Heri Mpingashari, lakini mrusha matangazo ni Awadhi, ambaye kwa pamoja tunahakikisha kwamba unapata matangazo kwenye ubora wa hali ya juu kutokea hapa viwanja hivi vya Tazama. Endelea kuangalia matangazo haya moja kwa moja, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni Alhabibi Mungia, nikutakie tu uangalizi ule mwema. Twende pamoja tuangalie kile ambacho kinaendelea sasa viwanjani.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.